Ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba. Kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Kijana anachukuliwa kutoka kwao, anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa sel. Na ndio maana nasema hiyo mkataba haina maana. Mahali imefika, it doesn't matter what else Ruto does. It doesn't matter what else he does, that agreement is dead.
Sifuna resign from that seat. Sifuna resign even today. Call a press conference, resign.
Happy weekend na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Naam, watazamaji, ndani ya Broad Based Government mambo yanazidi kuharibika kwenye upande wa ODM. Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna sasa hivi amefika mwisho. Hayuko tayari kuendelea kuifanyia ODM kazi tena. Na ni kwa sababu yeye amekuwa akikosoa broad based government. Yeye amekuwa akipinga utawala wa William Samoei Ruto, hakui akitambua broad based government. Na kwa kufanya hivyo, watazamaji wangu, kuna viongozi mbalimbali, hata viongozi kutoka ndani ya ODM ambao wamekuwa wakimshinikiza Edwin Sifuna aweze kujiuzulu kama hataki kusupport broad based government. Na unajua sasa mahali imefikia, hakuna haja Edwin Sifuna aendelee kukaa ndani ya ODM kama hawamtaki, kama hawafurahii vile ambavyo yeye anaendelea kupinga broad based government. Kwa sababu kwa upande wa Edwin Sifuna, watazamaji wangu, akiwa kwenye mahojiano hivi majuzi kwenye runinga ya Citizen TV, alisema ya kwamba agenda number 1 mwaka wa 2027 ni kuhakikisha William Samoei Ruto ameenda nyumbani. Na kwa kusema hivyo, watazamaji wangu, ni jambo ambalo liliwakasirisha viongozi wa UDA na viongozi wa ODM. Sasa hivi vyama viwili ni kama vimeshirikiana ili kumfurusha Edwin Sifuna kutoka ndani ya chama cha ODM. Kwa sababu William Samoei Ruto ako na matumaini ya kwamba atachaguliwa kwa muhula wa pili, na sasa inakuwa ni aibu kuona ya kwamba ODM ambayo ina support broad based government sasa hivi ama ina support serikali ya Kenya Kwanza, kuna mmoja wao ambaye bado anasema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term president, na jambo kama hilo haliwezi kabisa kukubalika katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo imetengenezwa na UDA pamoja na ODM. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi Edwin Sifuna, habari ambazo tunazipata ni kwamba alikuwa ameandika resignation letter, anataka kutoka kwa ODM. Enough is enough, kwa sababu msimamo wake na msimamo wa chama cha ODM ni tofauti sana. Huyu Edwin Sifuna ni mmoja tu ya viongozi kutoka kwenye upande wa ODM ambao wamekuwa akipinga broad based government, ambao wamekuwa akipinga police brutality, kuwa akipinga abductions, extrajudicial killings, shoot to kill orders, ili hali wale viongozi wengine wamekuwa kimya, wamekuwa hawasikizi sauti za wananchi, wamekuwa hawasikizi ground. Na sasa kwa vile ambavyo yeye amesimama na wananchi, anaonekana kama msaliti kwa hii broad based government, na yeye hawezi kukubali kufanya kazi na serikali ambayo haitaki kutimiza yale mambo 10 ambayo walijadiliana kabla ya kutengenezwa kwa broad based government. Edwin Sifuna ni kiongozi ambaye anajulikana Kenya mzima kwa msimamo wake kupinga serikali ya William Samoei Ruto, kupinga utawala mbaya, kutaka haki kwa wananchi, kutaka haki kwa watu ambao wanapoteza maisha yao. Wapendwa wao wamekuwa abducted, hawajawahi kupatikana mpaka siku ya leo. Kuna familia ambazo wapendwa wao wameumizwa wakati wanaandamana hapa nchini Kenya, wengine wanapigwa risasi. Kwa hivyo Edwin Sifuna, watazamaji wangu, ni kiongozi ambaye anaonekana kama kikwazo, tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto, hasa kwa yale matamshi, maneno ambayo amekuwa akiyasema dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, maneno kama kusema ya kwamba William Samoei Ruto ajenda namba 2027 ni yeye aende nyumbani, ili hali wale viongozi wengine ikiwemo Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, wao wanasema kwamba watafanya kazi mpaka mwaka wa 2027 na baada ya pale watajua vile ambavyo wataendelea kumsupport William Samoei Ruto. Lakini unajua kitu kimoja, watazamaji wangu, mnastahili kujua, ndani ya ODM Edwin Sifuna ndio msemaji wa chama, na jambo lolote ambalo linazungumzwa na Secretary General ujue ya kwamba lazima likuwe limethibitishwa na Raila Amolo Odinga ambaye ndio party leader. Kwa hivyo wakati Edwin Sifuna anazungumza, msidhani ya kwamba anazungumza mambo yake, ni mambo ambayo anayajua yatakuja kufanyika. ODM imenyamaza tu, hatujui ajenda ya ODM mwaka wa 2027 inaweza kuwa ajenda number 1 ni kumtuma William Samoei Ruto nyumbani.
Kwa sababu wao tu wametia mkataba wa kufanya kazi mpaka mwaka wa 2027. Hawajatia mkataba wa kufanya kazi kwa miaka 20. Hapana, ni huu tu muhula wa kwanza wa William Samoei Ruto. Mambo ya muhula wa pili hakuna yule ambaye anajua. Na sasa Secretary General akipinga utawala wa William Samoei Ruto kwa muhula mwingine wa pili, yeye anaonekana kama hataki William Samoei Ruto atawale kwa muhula mwingine. Na mtazamaji, kuna video ambayo ningependa kukuwekea kuhusiana na maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na hii resignation ama kujiuzulu kwa Edwin Sifuna. Wananchi wako na maoni gani kuhusiana na uwepo wa Edwin Sifuna ndani ya Broad Based Government? Je, wanafurahia vile ambavyo anaendelea kunyanyaswa, kuteswa akiambiwa ajiuzulu? Wao wanamtaka ajiuzulu ama aendelee tu kufanya kazi na ODM? Huo ndio ujumbe wa watazamaji wangu nataka kuwawekea, lakini kwanza kuna ujumbe mwingine kutoka kwa Maverick Aoko, mmoja wa bloggers ambaye ni maarufu pale kwenye X. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X aliweza kuandika huku akizungumzia kuhusiana na resignation letter ambayo ilikuwa imeandikwa na Edwin Sifuna ama katibu mkuu wa chama cha ODM. Lakini baada ya kuandika ile barua kuliendaje? Barua yake ilikubalika, atajiondoa ndani ya serikali ama mambo yatakuwa namna gani? Kabla sijakusomea hii barua, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu ama kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Sasa moja kwa moja, mtazamaji wangu, nataka nikusomee ujumbe ambao ulichapishwa pale kwenye ukurasa wa kijamii wa X na huyu blogger ambaye anajulikana kama Maverick Aoko. Aliandika na kusema, Sifuna wrote his resignation letter, said people like Atandi cannot give him ultimatum. His letter was intercepted by Nyong'o and Osotsi, who reasoned out with him to talk to Raila first. Raila hugged him and told him not to leave. He told Sifuna intergenerational conclave garbage iko set, and that Sifuna will lead the youth conversation. In brackets, jiandae kukula, was what he was told. Best part, hii sasa mtazamaji wangu ndio unastahili kuwa makini kuisikiza. Best part, ODM will produce deputy president candidate and Nairobi governor candidate for 2027. Sakaja will vie under ODM. So unaona watazamaji wangu, kuna mipango ambayo imeanza kupangwa ndani ya hii broad based government ili kumsaidia William Samoei Ruto kushinda kwenye kiti cha urais cha mwaka wa 2027. Na katika huo ushindi deputy president atatoka kule Luo Nyanza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba viongozi kama Kithure Kindiki, kina Musalia Mudavadi, hao hawana bahati kwa sababu deputy president atachaguliwa kutoka kule Luo Nyanza endapo ODM itaamua kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Hebu sikizeni haya maoni kutoka kwa wananchi watazamaji wangu wakizungumzia kuhusiana na resignation ya katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna na vile ambavyo anastahili kufanya kabla ya mwaka wa 2027. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mama power. Power. Wamama power. Sifuna power. Sifuna power. Asante sana kwa majina, naitwa Unpaid DCI, Deputy President, Bunge la Mwananchi Jacaranda, the only president mwenye anatambulikana nchi mzima and abroad. Mimi nataka kuambia Omwami Edwin Sifuna, our SG pale ODM. Sifuna, mimi ukiniona hivi nilikuwa diehard ODM. And as I speak now, I don't do anything about ODM. ODM wakati ambao walianza kutudharau, wakati ambao ODM ilinyang'anya Tim Wanyonyi kura, ticket, ikapea Igathe. I knew the ODM I was supporting is dead. Sifuna, I'm telling you for the third time as the deputy president of Bunge la Mwananchi Jacaranda, that party you are supporting, that party that you are telling us that we support, that party is dead, Bwana Sifuna. Na jana tuliona unasoma ile barua ya kusema ODM itafanya kazi na UDA. Mimi nataka kusema ya kwamba that is not a SG who was saying from his heart. SG ulikuwa unasoma tu barua ambayo Raila Amolo Odinga ameandika.
Na hakuna mahali ODM itasupport UDA. Hata Edwin Sifuna, you know, we Kenyans whom we are supporting you. Tunakwambia leo kama tumesimama hapa bunge la mwananchi Jacaranda, Sifuna resign from that seat. Sifuna resign even today. Call a press conference, resign. Kuwa kama Dr. Babu Owino, a man who does not care about what ODM is now. A man who trusted ODM and now he cares nothing. We want you to join Bwana Natembeya. Ako pale na Tawe. We want you to work with Natembeya, Bwana Sifuna. Wacha kutishwa. Unaenda mkutano, watu wengine wanasema oh, Sifuna anapinga nini chama. Sisi tunajua upingi chama, Sifuna. Sisi tunajua you are speaking the minds of Kenyans.
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza hayo maoni kutoka kwa wananchi, ni kweli hata wao supporters wa ODM wanaona ya kwamba huyu Edwin Sifuna anastahili tu kujiuzulu na kutoka kwa hii broad based government, kwa sababu yeye sasa hivi anaonekana kama adui, anaonekana kama mpinzani wa serikali ya Kenya Kwanza kwa vile ambavyo amekuwa akizungumza ukweli. Mbona aendelee kujishikilia kwa hii ODM kama kabisa anaona ameanza kuchukiwa, mpaka wengine wanampea ultimatum, wanamwambia abadilike, asifie serikali ya Kenya Kwanza? Yaani ni kama yeye astahili kuzungumza jambo lolote ambalo linatendeka ndani ya serikali, astahili kukosoa serikali kwa sababu ODM ilitia mkataba wa kufanya kazi na William Samoei Ruto mpaka mwaka wa 2027. Lakini msimamo wake, watazamaji wangu, unazidi kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto. Yeye ni kama ameungana na viongozi wengine wa upinzani. Ni sawa, bado ako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa broad based government, lakini maoni yake na msimamo wake uko kwenye upande wa kina Rigathi Gachagua, uko kwenye upande wa one term, uko kwenye upande wa kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani mwaka wa 2027. Na kwa hivyo watazamaji wangu, hatujui hatima ya huyu katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna baada ya kupeana resignation letter, kama vile ambavyo nimeweza kusomea hizi habari kutoka kwa Maverick Aoko, ni kwamba kiongozi wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alimwambia hapana, hakuna kutoka hapa ODM, wewe subiri kwa sababu kuna mazuri ambayo yanakuja. Na mazuri ni gani, watazamaji wangu? Kumbuka Raila Amolo Odinga aliitisha Intergenerational Conclave Dialogue na vijana wa Gen Z, na sasa huyu Edwin Sifuna ndio anakuja kuteuliwa ili arepresent vijana. Lakini unaona watazamaji wangu, yeye Edwin Sifuna amekuwa akipinga jambo lolote ambalo alinataka kuwadhulumu ama kuwatesa vijana wa Gen Z. Yeye kama hatambui broad based government, itawezekanaje atakuja kutambua hii intergenerational conclave dialogue? Ni jambo ambalo watazamaji wangu litakuwa ni gumu. Kwa sasa hivi ni kimya, na mengi tutakuwa tunatarajia kutoka kwenye upande wa ODM kabla ya mwaka wa 2027. Je, huyu Secretary General Edwin Sifuna ataendelea kuifanyia kazi ODM, watamuondoa ama atajiuzulu mwenyewe? Lakini tayari watazamaji wangu, dalili zimeanza kuonekana ya kwamba Edwin Sifuna yeye atajiuzulu na atoke kwenye upande wa ODM kwa sababu msimamo wake na msimamo wa ODM unaonekana kuwa ni kama maji na mafuta, hazielewani kabisa. Nitakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na uwezekano wa Edwin Sifuna kutoka ndani ya ODM. Je, unaona ataondolewa, atajiondoa ama mambo yatakuwa namna gani kabla ya mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji wangu kwenye eneo la comment section. Na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo sa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.